Sio, uko sawa?
Niko sawa bwana dada, vipi? Ah.
Nimeuliza tu labda kuna kitu chochote unachokitaka mdogo wangu.
Maji ya kunywa tu.
Mashavu, mpe mama. Hivi alokuwa analia huko nje nani?
Mama Agato.
Magata yupi?
Pili wa mzee wa Honga huyo.
Amemkuta maswaibu gani eti?
Sijui, muulize Mashavu ndo alikuwa anasikiliza kwa umakini. Mimi na watu wa Kimanzichana wapi na wapi. Mbona nitolea macho hivyo ni?
Ngojeni niwape ubuyu. Ubuyu ipo hivi. Bibi yule kaenda kununua nguo za sikukuu na mwanae Kariakoo. Kwenda kule Kariakoo mtoto kampoteza. Kazungukwa na watu hapo kibao. Mumewe kamwambia hakuna kuingia ndani mpaka mtoto apatikane.
Safi kabisa. Mwacha amkunyuge vizuri tu. Mimi nimependa haswa. Aenda kucheza viwanja vya Kariakoo na mtoto? Jamani. Si angeenda hata Tandika jamani akapata hivyo, kama ni nguo, kama ni viatu. Maana hata kama namba mwanao wa viatu ujusi utembee na kamba. Au mtoto alikuwa anataka kuvisha mwanae joo.
Na tunaongea hapa mambo ya sikukuu. Hivi nani Mashavu? Mtoto anaendeleaje? Na unajua anavaa nini sikukuu kweli?
Jamani hapa tuongelee kwanza mambo ya pilau. Umenielewa? Tunawaza tunakula nini saizi? Unajua tunakula nini? Itapikwa pilau alipikwe. Maana watu wako na tafrani za mgonjwa tu. Eh? Balaa tupu humu ndani. Hata hatujui tutakachokula. Sikukuu hiyo.
Huyo Chiku mwenyewe mtoa hela nimemnawa vizuri. Nyie ndugu zangu mlie tu. Tusubiri hilo dona la Binti Msumi likipikwa tulile basi. Bali ishachafuka.
Na kamna wahaswa.
No. Kwa hiyo tajiri kachapa siku ya sikukuu. Ka.